Nimesikiliza kwa kina taarifa za tume zote mbili na kutazama makala ya video. Kali tulifanya zoezi kwa nia njema, lakini tulikosea baadhi ya maeneo, na hayo ndiyo maeneo ya sasa kukaa na kutafakari na kurekebisha. Kwa hiyo tutaendelea na hilo zoezi, lakini baada ya kurekebisha. Ni matumaini yangu na ya Watanzania kuwa mapendekezo yaliyomo katika ripoti hizi ambayo yamekwenda kwenye maeneo ya kisera, kisheria, kiuchumi na kijamii ambayo serikali tumeshayapokea, tutakwenda kuyafanyia kazi, yatatuongoza katika kupata namna bora ya kushughulikia suala hili muhimu kwa maslahi ya wananchi na taifa kwa ujumla. Ndugu wa Tanzania wenzangu, niwahakikishie wananchi wa Ngorongoro kwamba serikali itaendelea kushirikiana nanyi katika hatua zote za utekelezaji wa mapendekezo yaliyotolewa na tume hizi mbili kwa mustakabali wa eneo hili na ustawi wa wananchi kwa ujumla. Kwa ujumla niseme kwamba serikali imepokea mapendekezo yaliyowasilishwa na tume, itayafanyia kazi ipasavyo. Kwa mantiki hiyo, ninaielekeza kama tume mojawapo ilivyopendekeza kwamba ofisi ya Waziri Mkuu isimamie utekelezaji wa mapendekezo haya. Sasa nami nimwelekeze Katibu Mkuu Kiongozi pamoja na Waziri Mkuu kuuratibu utekelezaji wa mapendekezo haya na kuhakikisha kwamba yale yote rasilimali zinazotakiwa kwenye utekelezaji wa mapendekezo haya zinapatikana. Na nikitupa jicho hapa namuona mshika fuko la serikali PSC yuko hapa pamoja nasi. Nadhani mapendekezo ameyasikia. Ndugu zangu, ninatambua kwamba mchakato wa utekelezaji wa baadhi ya mapendekezo yaliyotolewa na tume unaweza kuibua maoni tofauti katika jamii, lakini pia taasisi nyingine ambazo wana interest au wanafaidika na uwepo wa Ngorongoro na maeneo yake. Unaweza ukaleta maoni tofauti. Ni waombe wa Tanzania wenzangu kulipa kipaumbele suala la uendelevu wa eneo la hifadhi ya Ngorongoro na maeneo mengine ya hifadhi. Ngorongoro ni almasi yetu Tanzania, ni mali yetu Tanzania, lakini pia ni urithi wa dunia. Wale wote wanaoleta maneno kwa faida zao, kwa wanayoyaona wao, sisi Ngorongoro Mungu ameishusha kwetu Tanzania. Kwa hiyo ni yetu wa Tanzania, lakini ni urithi wa dunia papo hapo. Hatuna budi kuienzi tunu hii ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Kwa umoja wetu tunao wajibu wa kulinda na kuyahifadhi maeneo haya kwa mustakabali wa maslahi ya wenyeji wa eneo hilo, lakini pia mustakabali wa taifa letu na dunia kwa ujumla. Napoelekea kuhitimisha, nirejee shukrani zangu sana sana za dhati kwa wenyeviti na wajumbe wa tume hizi mbili na sekretarieti zenu kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Kazi zenu zimeweka msingi muhimu wa maamuzi ya serikali katika kushughulikia suala hili muhimu kwa taifa. Na hichi kilichofanyika ndiyo wanasema nini? Uongozi wa watu kwa ajili ya watu. Kama kuna malalamiko ya watu, natumia watu wenyewe wa Tanzania. Nendeni katizameni na tukubaliane nini tunafanya. Huko miaka ya nyuma zingetoka pesa nyingi kutafuta kamati za ushauri kutoka nje, mabingwa. Wakati wao wametoka nje wanakuja kufanya consultative services kwetu kwa Ngorongoro ambayo ipo kwetu, tunaishi nayo. Kwa tulichokifanya hiki ni Utanzania. Hongereni sana. Sasa nihitimishe kwa kuhakikishia kwa serikali itaendelea kushirikiana na wananchi na wadau mbalimbali kupata suluhu za kudumu kwa changamoto mbalimbali zinazotokea ndani ya nchi yetu. Na tunafanya hivyo ili tuweze kulinda uhuru wetu, tamaduni na mila zetu, lakini na heshima yetu kama taifa, kama nchi. Baada ya kusema hayo, niseme sasa kwamba mapendekezo ya tume hii, taarifa za tume mbili ambazo niliziunda Sasa yamepokelewa na serikali, tunakwenda kwa utekelezaji wake, na asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante, naomba tusimame, makofi mengi kwa mheshimiwa.